1 Chronique 4 10.
We are going to read First Chronicles 4:10.
Donc 1 Chronique 4 9 10.
First Chronicles 4:9 to 10.
Mambo ya Nyakati wa kwanza
Ya Chronique ya kwanza.
4:9
First Chronicles 4:9 to 10.
4 9.
inasema ya kwamba Yabesi alikuwa mwenye hekima kuliko ndugu zake, naye mama yake alimuita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. 10. Naye Yabesi aliomba Mungu wa Israeli akisema, kama ungenibariki nami, nawe ungenilinda mimi na mabaya, maumivu yasinipate. Na Mungu alimupa yale aliyoyaomba. Amen.
Amen.
Sema amena.
Amen.
Say amen.
Sema tena amena.
Say amen.
Amen.
Huyu Jabez
This Jabez
ni mtoto.
was a child.
Acha nikupatie kwanza hapa kumentionner jina ya mama yake na baba yake ndani ya Biblia.
They didn't mention the mother and the father's name in the Bible.
Mema nakwambia historia yake kwa mentionner ndani ya Biblia
But they tell you, but his history is mentioned in the Bible
ni kwa ajili ya maombi aliomba mbele ya Mungu.
is because of the prayers that he prayed.
Amina.
Amen.
Na wewe historia ya maisha yako inaweza ingia ndani ya dunia
Your history can also go into the world based on how you pray.
na kisi unaomba. Amina.
Amen.
Jabez
Jabez,
alikuwa identifié anatoka mulinya ya Bajuda, ya Bayuda.
he was identified. He came from the line of Judah.
Ya anatoka mu Bayuda.
He's from the Jews.
Nasoma Biblia sione jina mama yake na baba yake.
I read the Bible, I didn't see his parents' names.
Mais bana mumentionner ni juu gisi mama yake
But he prayed. He was mentioned because of how his mother
aliumwa, alisikia maumivu inapita mno, douleur ilipita, douleur ilipita.
was sick and she was in so much pain. The pain was too much. The unbearable pain. She was in so much pain.
Salisikia ile douleur, sana sikia maumivu inapita.
When she felt that pain, when she felt that unbearable pain, she looked back and said, and she didn't know what to do.
Mwanamke anaangalia nyuma na mbele, hakuona kwenye anaweza, hakuona mwenye anaweza kimbilia, hakuona mwenye anaweza patia shida yake.
She didn't see who she can run to. She didn't see who she can give her problems to.
Na ndio maana niko nakwambia na wewe, shida yako saa hii inaweza kuwa maumivu kama ile mimba ya mwanamke.
And that's why I'm telling you today, your problem right now, it might be pain. Like the pregnancy for this woman, you look forward and backwards, and you don't see who can help you.
Unaangalia mbele na nyuma, hauone mwenye atakusaidia. Unaangalia ndani ya familia, hauone jibu.
You look in the family, you don't see an answer.
Unaangalia pembeni ya marafiki, hauone jibu.
You look by friends, and you don't get an answer.
Acha nikwambie, huyu mama salisikia maumivu, anasikia maumivu, maumivu inapita, douleur ilipanda inapita, akaangalia hakuna mwengine.
Let me tell you, this woman, when she was in pain, she was in pain, and the pain was unbearable. The labor was unbearable. She looked. There's nothing else.
Huyu mtoto huyu gisi niko na mzala, kumpatia tu jina ya maumivu.
This child, the way that I'm giving birth to him, I have to give him the name Pain.
Amina.
Amen.
Kuko batu wenye magonjwa ilishabatesa,
There's people who are sicknesses are bothering them.
anakuwa anajiita niko diabetic.
They start calling themselves, I'm a diabetic.
Amina. Unaona vile unajipatia jina,
Do you see how you're giving yourself a name?
mambo ikamatike,
When things are not going well,
unajiita unasema mie kabisa kwetu na familia yangu abikamataki.
you start saying to yourself, me, even in my family, things just don't always go right.
Amina.
Amen.
Me bibi huyu salizala, anazala mtoto, douleur ilipita, akapana mtoto.
But this woman, when she gave birth to this son and birthed the son, the labor pain was too much, and she gave the child.
Salizala mtoto, akaangalia mtoto, akasema hapana, jina yako iko Jabez.
When she gave birth to the child, she looked at the child and said, no, your name is Jabez.
Na Jabez inaonesha souffrance ou douleur.
And Jabez, it says, something I gave birth to him in pain is the meaning of the
Amina.
Amen.
Kuko mama na baba mwenye anazala mtoto, anaenda patia mtoto wake masumbuko,
name. There's mothers and fathers who give birth to their kids, and then they name their kids Masumbuko,
anaenda patia mtoto wake mateso,
and they name their kids Mateso.
anapatia mtoto pilipili.
They name their kids Chili.
Kwa anaangalia majina kupatia mtoto, kama ule mtoto hakuitwa Jina itamfuata de generation en generation.
Look at the names that you give to your children, because kids were Called. We're not called those names. That name will follow
Amen.
Mais kama aliitwa atakuwa sa Jabez.
them for generations to come. And they'll become like Jabez.
Jabez anakomala.
Jabez was raised.
Huyu mtoto alikomala.
Jabez was grown up.
Acha nikwambie neno moja.
Let me tell you something.
Ukaitwa, hata walikupanga jina, utakufa kesho.
When you're called, even if you were called a name and you'll die tomorrow,
Haujasikia mzuri.
you haven't heard very well.
Hata walikupanga jina yako, wanasema utakufa kesho.
Even if you were named, your name saying you'll die tomorrow, if you were called, the Holy Spirit is going to show you how
Kama uliitwa, Roho Mtakatifu itakuonesha modele gani ya wewe kumtafuta Mungu, na ile jina inabadilika.
to seek God, and that name is going to change.
Amen. Amen, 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 amen.
Shida. Jabez anakomala.
Jabez grew up.
Anakomala.
He grew up.
Anakomala.
He was grown.
Alikuwa mwe considéré
He was not considered in his family.
kwa jamaa yake. Juu ya nini? Jina ilikuwa ya mateso.
Because of his name that said pain, his name had pain.
Jina ilikuwa na douleur. Haikuwa na make sense.
It didn't make sense.
Mtu hata mtamuona, anajua walitesaka mama yako siku ya kuzaa.
Whoever saw him just knew that you made your mom suffer during birth.
Amina. Jona nashiba mama.
That's why you see us mothers, when you are sick for 3-4 days, and that child wrongs you, and you look at this child, I almost died because of this child.
Sana umwa siku tatu siku nne. Ule mtoto akakukosea, unaangalia kama katoto aka. Nilitaka kufa mkitanda ya kuzala. Ni juu yako tu.
It's because of you.
Naweza kulaania juu ya ile douleur.
I can curse you because of that pain.
Amina. Mimi nakwambia hapana kulaania mtoto.
But I tell you, don't curse your children.
Kwa anasema mambo mazuri juu ya watoto yako.
Say good things about your children.
Amina. So nalamuka asubuhi, tabiri mambo mazuri juu ya watoto yako.
When you wake up in the morning, say good things about your children.
Jabez anakomala.
Jabez grew up.
Sana komala.
And when he grew up, he came to understand and looked at his name.
Anakia kucomprendre. Anaangalia jina yake. Sana angalia jina yake.
When he looked at his name, he asked for the meaning of the name.
Anauliza signification ya jina. Sasa anamwambia signification ya jina.
And when they told him the meaning of the name, and his mom said, Jabez means I was in pain.
Mama yake akamwambia Jabez inaonyesha ni souffrance na douleur.
I gave birth to you in pain.
Huyu baba huyu kijana akaangalia ile jina, akaangalia signification, akasema sitabitoka amo.
This woman, this young man, he looked at that name and he saw the meaning and he said, I'm getting out of this name.
Nikafuatana na jina, sitabitoka amo.
If I continue with this name, I will never leave this.
Amina. Nikafuatana na magonjwa, sitabitoka amo.
If I go with this sickness, I will never get out of it.
Nikafuatana na hii jamaa yangu, sitabitoka amo.
If I continue with this family, I won't get out of it.
Jabez akajiangalia, akasema hivi mie jina yangu ni souffrance.
Jabez looked at himself and he said, since my name means to suffer, it's not my father, it's not my mother that will save me, who will change my name.
Haiko baba, haiko mama mwenye ataniokoa, mwenye atabadilisha jina. Akatoka ndani ya watu.
He left people.
Jabez akaenda tafuta Mungu, akaenda tafuta Mungu, akaingia ndani ya maombi, akaingia ndani ya maombi, akaomba Mungu,
He went to see God. And when he went to see God, he prayed. He went into prayer. And he prayed
Amen.
akaomba Mungu, akaomba Mungu, akaomba Mungu.
to God. And he prayed to God. And he prayed to God. And he prayed to God.
Mungu akabadilisha jina yake ku benediction.
And God changed his name.
Amen, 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 amen. Amen.
Aliomba requête yake ilikuwa ine.
He prayed.
Sa Mungu alisikia maombi.
When God heard his prayers, God hears prayers.
Mungu anasikia kama maombi. Sa vitu vikamate, toka ndani ya watu.
When things are not holding up, leave people.
Mambo ikamate.
When things are not going well, don't explain yourself to people.
Usipane explication kwa mtu. Hapana ambia mtu.
Don't tell anybody.
Toka ndani ya watu.
Remove yourself from people.
Kwenda tafuta Mungu.
Go see God.
Kwenda omba.
Go pray.
Kwenda ingia.
Go stay in prayer.
Idumu ndani ya presence ya Mungu.
Stay in the presence of God.
Ile maneno itabadilika.
And those things will
Amen.
Balikuwa nakwambia utapata.
change. When they're saying you won't get it, or you'll get it because of Jesus.
Utapata na ngoja uko na Yesu. Balikwambia utaolewa.
They told you you won't get married.
Ubambie mie nitaolewa.
I will get married because he who is in me is the one who gives marriages.
Juu mwenye uko ndani yangu. Juu mwenye anapanaka mabunyumba. Mie huyu.
Me.
Acha nikwambie neno.
Let me tell you something.
Sasa nilikomala.
When I was growing up, as I was growing up,
Sasa nilikomala. Nilikuwa napita fasi yote.
I used to go around places.
Na benda bazimu mimi balinitabiriaka.
Even people who are crazy had some testimonies, prophecies for me.
Wananiambia wewe uko unaenda Amerika.
They told me you're going to America.
Kule Amerika utatumikia Mungu nguvu sana.
In America, you'll serve God very well.
Mungu atakutumikisha nguvu sana.
And God will use you very much.
Nikasema maraba.
And I said this,
Hey, baba na mama yangu.
my father and my mother,
Unayosoko Kongolo natikia Bulaya iko saa ni mamilio.
when you're in Congo and you look at a ticket to get to America, you see like it's a lot of money.
Nilikuwa nafanya ile profesi na saa.
I used to look at those prophecies, I'm like, they're just that.
Mimi nasema ha.
And I used to just look down on them like they're nothing.
Mekuko mtu mwalikuya.
But there's somebody that came and told me, stop, don't be angry, leave anger.
Akaniambia, acha visirani. Mungu atakutumikisha.
God will use you.
Nguvu sana. Nikasema asante sana.
And I said, thank you so much.
Ya mwisho akaniambia, hautakufa Afrika, utakufia Etats-Unis.
And the last thing he told me, you won't die in Africa. You will die in the United States.
Sasa nilisikia naona inakuwa repetitive.
When I heard that, this was repeated to me so much.
Inakuwa watu wote biko nasema.
Everybody's telling me that.
Nikaambia Mungu, sina mama, baba iko na franga, iko na bibi yake, sio kama naweza acha wale watoto jua nitume mie tu Etats-Unis.
I told God, I have no mother. My father, he has money. He has his wife. I don't think he leave his kids so that he can send me to the United States.
Yesu, Yesu, nikaanza montagne, nikaanza panda milima, nikaanza ingia retraite, nikaanza lala mukanisa, nilisala mai mukanisa, nikakata mayani mukanisa, niko nakata mayani mukanisa, baba yangu ni procureur.
Jesus, Jesus. I started to conquer. I started going to the mountains. I started to go to the mountains. I started to sleep in the church. And I started to sleep. I started to do the work of God in church. I started to cut grass in the church while my father was a judge.
Amina.
Amen.
Mie sikuokoka juu ya njala. Hapana.
I did not get saved because of hunger.
Kila mtu iko na témoignage yake.
Everybody has their testimony.
Ndio, mie sikuokoka juu ya njala.
I did not get saved because of hunger.
Baba yangu alikuwa kabisa procureur mu parquet.
My father was a judge in the government.
Na nilikuwa naacha nyumba yetu naenda lala nje.
But I left our house and I went to sleep outside.
Na ye peke baba yangu akanyambia, unafuata nani?
And my father, and he used to tell me, who are you following?
Juu ya kuwa naomba. Mama yangu alikuwa Mkatoliki.
Because I wasn't praying. My father was Catholic.
Mie peke tu ndio niliingia mu réveil nguvu sana.
I'm the only one who left that.
Akaniangalia anasema, niko na kuona utaenda mbali.
And he would look at me and say, I see that you'll go far.
Na kila mtu alikuwa ananiona.
And everybody used to see me.
Niko naniambia hautakuwa hapa.
And they say, you're not from here.
Sasa banaweza kupatia prophecy.
Now they can give you a prophecy.
Unaweza lota.
You might have a dream.
Na mwenda wazimu anaweza kuambia hautafunga mikono, hautalala usingizi.
Even a crazy person can tell you, you won't close your hands. You won't sleep.
Ifanye ile prophecy pale mwili.
That prophecy must wear a body.
Ifanye ile prophecy itosha harufu ya parfum.
It must smell something.
Ingia ndani ya maombi.
It must come in prayer.
Kwenda tafuta Mungu.
And to go see God.
Kwenda tafuta Mungu.
Go see God.
Ambia Mungu, fungula sasa njia.
And tell God, now you make a way.
Juu hii kitu hiyo anasema, ifanye mwili yangu ibadilishe sura.
Because this thing that they're saying, it must change your face.
Amina.
Amen.
Naingia Angola. Naenda tafuta Bulaya.
And then I went to Angola to look for America.
Sikuipata.
I didn't find it.
Sasa mimi nafika Kongo.
When I went back to Congo,
Bananiambia kuko njia ya Bulaya ya mai.
they told them that there's another way to get to the United States through water.
Kutoka Kinshasa, Nigeria, Italy.
If you leave Kinshasa, you can go to Nigeria, Italy, and then here.
Nikatafuta madocuments.
And I looked for documents.
Nikaanza fasi sasa na kinguvu yangu.
And I started to do it on my own strength.
Havikukamata.
It didn't work.
Siku nilikala kunyumba.
When I started sitting home,
Nilitoka maombi ya 14 jours.
and I had come out from a prayer 14 days.
Après les 14 days, grande sœur yangu ya Canada akaniambia,
After that 14 days, and my sister in Canada told me, Rika, I know that you're strong.
Rika, mimi na yoko nguvu. Na uachake kitu katikati.
You don't leave anything midway.
Eske unaweza enda Uganda?
Can you go to Uganda?
Pale kuko Bulaya.
There is a resettlement in the United States.
Nikamwambia, Uganda wanakulanaka eh.
And I told her in Uganda they eat people.
Shiki sasa tunakuwa na Uganda wanakatanaka bichwa wanakula minofu.
In Kinshasa, when you hear about Uganda, you hear that they eat people and they cut their heads.
Nikamwambia nipatie 3 days.
And I told her, give me 3 days.
Nikaenda ku permanence.
I went to pray.
Nikaomba, nikaomba, nikaomba.
I prayed. I prayed.
Sasa Mungu aliitika.
And when God accepted, I told her we are going.
Nikamwambia tu tunaenda. Tukaingia Uganda.
We went to Uganda.
Uganda nafaa miaka 6.
And I was in there for 6 years.
Na leo niko Etats-Unis.
And today I'm here.
Amina.
Amen.
Donc kuko bitu enye inaweza kuwa impossible kwako.
There are things that can be impossible to you, but when you seek them with God, they are possible.
Na ukatafuta na Mungu inakuwa possible. Kuko bitu vile vinaweza shindikana na akili yako na pesa na akili ya wazazi yako, na ukatafuta Mungu inabadilika.
There are things that will be impossible with your own strength, with your own money, and your own intelligence. But when you seek God, it changes.
Jabez,
Jabez, when he prayed, when he prayed, he prayed, he prayed, he prayed 4 times.
saliomba, saliomba, anaomba, anaomba, aliomba prière hii. Il faut kuwa na precision maombi.
You must be precise in prayer.
Amina. Hapana kuwa nenda kwa maombi tu, baba, wewe natubu, mimi nasamehe. No. Kama unaingia kwa maombi, kuwa na precision ya maneno.
Don't be somebody who just goes and pray and say something like, Father, I forgive. You must be precise in your words.
Na ukishaomba, usiendelee kuomba.
And when you pray, don't continue praying.
Ngoya uone resultat, njoo utaingia kwingine.
Stop. Wait for the results and then pray another one.
Amina. Kuko watu wanaingia mu 14 jours.
There's people that pray for 14 days.
Hayajibiwa anaingia mu 60 jours.
Before they get an answer, they go into 60 days.
Hayajibiwa anaingia mu 21 jours.
After that, they go into 21 days.
Haiko vile ndio wanaombaka.
That's not how you pray.
Kuya na maombi ya na precision ya requête yako, ambia Mungu hii mwaka 2026
Come to God with a prayer that's precise and your need. Tell God, this 2026, I want my Lord To fill me with power.
napenda Baba Unijaze na nguvu. Unijaze.
Fill me.
Unijaze.
Fill me.
Usikuwa unatafuta vitu ya dunia.
Don't look for worldly things.
Unajua ukajazwa, mariage na kuyaka yo peke.
You know that when you're filled, the marriage will come on its own.
Ukajazwa, gari na kuyaka yo peke.
When you're filled with the Holy Spirit, the cars will come.
Ukajazwa, utauza nyumba bila hata credit.
When you are filled, you'll buy a house without credit.
Ukajazwa, utasafiri na nafasi yote.
When you're filled, you'll just travel and go anywhere.
Amina.
Amen.
Kuwa na precision.
Be precise.
Sasa uko naomba, kuwa na precision.
When you're praying, be precise.
Juu Jabez alienda na precision.
Because Jabez went to God with precision.
Sasa aliona abikamate.
When he saw that it wasn't working out,
Sasa naona hapana.
when he saw that this is just not working out, he went into prayer with precision.
Aliingia ndani ya maombi na precision. Pastor iko pale kudisi j'espère.
That's in the book we're reading, First Chronicles, the verse 10.
Tukwe na mabible, sasa tuko nasoma, unasoma na wewe.
Well, let's have our Bible so that we can, when we're reading, we can also read.
Tusome na 9.
Yes.
Yes. Njoo kwenye maombi yake iko.
Ndiyo tunasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4 mstari wake wa 10. Inasema ya kwamba naye Yabesi aliomba Mungu wa Israeli akisema, kama ungenibariki kweli kweli na kuongeza mipaka yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, naye angenilinda mimi na mabaya, maumivu yasinipate. Na Mungu alimupa yale aliyoyaomba. Amen.
Amen.
Amena.
Sasa ile quatre priere yake.
Those four prayers that he prayed, the first thing he prayed, he prayed for blessings.
Priere yake ya kwanza aliomba benediction. Juu alizaliwa mwenyewe haya hana haiko beni.
Because he was born in a poor place, he wasn't blessed.
Jina yake ilikuwa iko sa souffrance.
His name was like suffering.
Haikukuwa na baraka.
It didn't have any blessings.
Akaingia kwa maombi.
He went into prayer.
Liombi yake ya kwanza aliomba baraka.
His first prayer, he prayed for blessings.
Anaambia Mungu, kama unanibariki,
He said, God, if you bless me,
kama unaweza nibariki.
if you can bless me,
Akalomba na grace, neema ya Mungu,
and ask for the grace of God, for his favor
faveur ya Mungu na bonté.
and beauty.
Amina.
Amen.
Amen.
Kuko vitu ngapi pale?
How many things are there?
Analomba grace, neema, analomba faveur, analomba bonté.
He asked for grace. He asked for favor. He asked for beauty.
Kama neema ya Mungu iko juu yako,
If God's grace is with you, everything else you'll do it.
kila kitu yote utafanya itaenda mbele.
It's going to go forward. Anything you do will prosper.
Kama unatembezwa na neema ya Bwana, yote utagusa itabarikiwa.
If you are being led by the grace of God, anything that you touch will be blessed.
Watoto wenye utazala watakuwa baraka juu yako.
The kids that you give birth to will be a blessing to you.
Kazi utatumika itakuwa baraka juu yako.
The work that you do, it will be a
Yes.
Na ndio maana ifo naomba saa yote neema.
blessing to you. That's why you must pray for grace
Amen.
Wewe unajua modele kali ya kuomba mbele ya Mungu.
at all times. When you pray before God,
Abengi yake kumwambia sio mwambie Mungu nipatie pesa. Hapana.
you're not going to pray and say, God, give me money.
Kama uko na neema ya Mungu, kazi itakuwa fasili.
If you have the grace of God, the jobs will come easily.
Amen.
Na njia ile kazi utabarikiwa na pesa.
And through that work, you'll be blessed with money.
Amena.
Amena.
Amen.
Amen.
Anakuya ya pili, kuile ya kubenediction ya kwanza, ile ya kweli.
And that same place, he also, in that first blessing, he asked for favor.
Kuile tu baraka yake ya kwanza. Analomba favor. Pigia Yesu mikono.
Clap your hands for Jesus.
Kuna saa nilikuwa nasoma hii verse.
You know, when I was reading this verse,
Ikanirevolte tena.
it showed me something.
Mimi sisomee Biblia bisoma soma.
I don't just read the Bible for the sake of reading.
Mimi naenda ile fasi kwa mimi naona ilifaa kazi.
And I always go to that place that I see is working.
Pale kwenye ilikuwa kazi pale.
Where there's work, that's where I stay.
Njoo kwa mimi naikalaka. Amina.
Amen.
Analomba favor.
He asked for favor.
Kama unatembea na Yesu, njia yako, mariage yako, masomo ya watoto, kulala yabo, kulamuka yabo, ndani ya favor ya Mungu, njia ya baraka zinafunguka pale.
If you're walking with Jesus, your way, your marriage, your children's school, your sleep, your waking up, in the favor of God, all the way up, gates of blessings open.
Kama uko na favor ya Mungu, unakutanaka na opportunity eneo kukania mdunia.
If you have the favor of God, you are met with opportunities that you did not look for.
Favor ya Mungu itakuingiza hata mu presidence.
The favor of God puts you even in
Amen.
Haleluya.
presidency.
Amen.
Favor ya Mungu itakukutanisha na Trump.
The favor of God is going to make you meet the president.
Favor ya Mungu itakukutanisha na Tshisekedi.
The favor of God is going to help you meet presidents.
Uko na favor na grâce de Dieu ndani yako, utaona mkono wa Mungu, utaona makuu ya Mungu, utaona miujiza ya Mungu.
The grace of God in you. You see Jesus. You'll see the wonders of Jesus. You'll see the miracles of God.
Acha Mungu iko.
Amen.
God is there.
Kuko siku concert yangu ya kwanza nilipiga Bandundu.
I remember the first concert that I did.
Sana piga Bandundu.
When I was doing it,
Ni province ambayo iko na balozi sana.
it's a place that had a lot of witches.
Kule ukapima utaona.
If you try, you'll see.
Wale bakongo ukapima bareka biko.
If you try them, you'll see.
Kule kwetu kule. Baba yangu alikuwa kule kuparke.
My father was there in the government, and I went.
Nikaenda. Nikamwambia papa niko napiga concert hapa nje kwa stade.
And I told him that I have a concert outside here.
Unaona baba yetu kuparke biko watu wa macho ine.
You know that our fathers in the courts are people with four eyes.
Akaniambia hapa Bandundu.
And then he told me, this place,
Hapa Bandundu. Utaweza?
will you be able to?
Patrice alikimbia.
Somebody else ran from that place.
Ni kwabo Patrice.
It's a place where that woman is from, but she ran away.
Me alikimbia. Nikamwambia ndapiga.
I said, I will.
Yeye alikimbia.
She ran.
Me avant kimbia alipiga.
But before she ran, she did it.
Yenye aliona ndio alilaania Bandundu.
What she saw, and that's why she cursed that place.
Mimi ndapiga.
I will do it.
Sasa mimi namwambia napiga, nikatosha maferi pale.
And I got out invitations.
Unaiwa imani eh?
You know, faith is like madness.
Inakalasa bazimu. Amina.
Amen.
Usikuwa napenda watu wakuyue sana.
Don't let people know you too much.
Unaiwa watu wanakupatia kalite ya iko yako.
You know, people give you quality that isn't yours because they can see.
Juu biko na tatone. Haba ya kuresezire mzuri.
They don't know you well.
Haba ya kujua mzuri.
They don't understand you.
Sasa nililamuka asubuhi.
When I woke up in the morning, I told my father, I'm going to the governor.
Nikamwambia baba, mimi naenda kwa gouverneur. Aliambia hata kupokea yule kwa mkitista wa nguvu ananishinda.
He said that that's a witch, very strong, he will not receive you.
Nikamwambia baba yangu, kama wewe kwa moli nilizala hauyaniweza, njoo ule gouverneur taingia na ataleta pesa.
I told him, my father, if you who you gave birth to me, you don't know me. Do you think that governor was, I will go to him and I'll bring money.
Unaona watu wa science wanajamini yaka.
You know, people who are scientists, they are very, these witches are believing themselves so much.
Baba yangu alifanya 50 ans kwa parquet. C'est un occultiste hapana mchezo.
My father was 50 years in the court. He was a very big witch.
No, alikuwa anasafisha ba ministre ba nani ndio ukaingia dossier yake kaingia kwake, hautajitoka.
And when he took a case, you'll not be able to escape.
Sasa tu aliona naenda kule, wakasema hautatoka kule.
When he saw me going there, he said, you won't be able to come back.
Wewe uko naomba tu.
You're just praying, praying.
Una wazazi hawaamini yake kuomba ya watoto.
You know that parents don't believe that kids can pray.
Nikamwambia mimi nitaenda.
I said, I will go.
Njoo vile Jobita alifanya.
And that's what Jabez did.
Tatafuta Mungu na jina itabadilika.
He looked for God, and the name changed.
Niliingia kwa gouverneur.
I went to the governor, and I found the secretary.
Nafika kwa secretary. Nilivaa langu tu sawa.
I just wore well.
Suna bureau ya Kongo ifo koti, ifo nini, nikajitengeneza.
I just fixed myself.
Sasa nafika secretary ananiambia tu es la fille de Ngondo?
And the secretary asked me, are you the daughter of Ngondo?
Mimi naambia yes.
I said, yes.
Sasa mimi namwambia yes, mimi naambia niko na lazima nione gouverneur.
I said, I need to see the governor.
Pour faire quoi? Kufanya nini?
She said, what do you want?
Mimi namwambia niko na lazima.
I have a need for her, for him.
Anatati ya bubishi.
She tried to argue with me, and we started to argue.
Tunaanza discuter faveur ya Mungu.
The favor of God went to touch the governor in the office, and he came to the reception.
Ilienda gusa gouverneur mu bureau. Akakia paka mu reception. Sasa alifika mu reception.
When he got to the reception, he asked, are you the daughter of Ngondo?
Akaniambia tu es la fille de Ngondo? Na namwambia yes.
I said yes.
Qu'est-ce que tu veux que je fasse de toi?
She said, what do you want me to do for you?
Nikamwambia papa non, j'ai amené mon faire part.
She said, I'm here, I'm just bringing the invitation so that you can support the work of God.
Naleta faire part yangu. Juu support kazi. Akaniambia ah,
And he said, he was surprised.
njoo tu mimi nakuleta hapa.
He said, that's what brought you here.
Mimi naambia ndio.
I said, yes.
Na faire part eh?
And here's the invitation.
Ya nini? Mimi naambia ya concert. Concert gani? Ya Mungu.
And he asked me for a concert for what? For God.
Akaniangalia, hakusema.
He looked at me. He didn't say anything.
Akaniambia it's okay.
He said, it's okay, Nisawa.
Je vais t'appeler.
He said, I'll contribute and I'll call you.
Nikatoka.
And I left.
Sana fika kunyumba.
And when I go home,
Baluku wangu bakaniambia wewe unasinyaka kabisa we.
my young sister told me, are you not afraid of that man?
Hauogopi ole baba? Hii Bandundu yote namuogopaka.
This whole place is scared of him.
Mimi namwambia franga zake ndazikula.
And I told them his money, I will eat it.
Na nilikuwa nikingaliko na 24 ans.
And I was only 24 at the time.
Ikapita siku mbili akanitumia pesa.
After 2 days, he sent me money.
Baba yangu alibakia kinywa wazi.
My father was in shock.
Na dimanche
His jaw dropped on Sunday.
alipenda nitikishe kama ule papa ni franc-maçon kabisa wangu.
And he wanted to really make me see that that man was a bad man.
Walikuwa na kanisa yao ya Rose Croix quelque part pale pembeni.
They had their own church.
Aliingia mwile kanisa na batoto na babibi yake bote.
And he used to go in that church with his kids and his children.
Haiko kufichama.
They didn't hide.
Na mimi sasa mimi namuona anaingia.
And when I saw him going in, I said, Papa, hello.
Nikamwambia papa bonjour. Ndo baba yangu akaniambia, ah, huyu papa hapa Bandundu wanamuogopa.
This man, everybody here is afraid of him.
Sasa wewe nini uko na wewe na wewe?
But you, what's it with you and this man?
Ule baba akaniita.
And that man called me,
Alinikamata na niangalia hivi.
and he looked at me
Under 10 minutes.
for a few minutes,
Akaniambia utaenda mbali.
and he told me, you'll go far.
Utaenda mbali.
You'll go far.
Étoile yako kwa nguvu sana.
Your calling is very strong.
Babangu sana nisikia vile.
When my father heard that, he said he's taken the whole calling.
Akasema huyu anabeba étoile. Hawa watu wanatumikisha étoile ya watoto ya watu.
These people take people's spirits.
Naye anaanza kufafaa vyake. Mimi naambia achana na vile.
I told him to stop being afraid about that.
Mimi na babangu tulikuwa sasa marafiki.
Me and my father were like friends.
Discussion, discussion.
We talked about it.
Naingia munyumba.
And then I went in the house and I prayed.
Nikaomba. Nikaomba.
I prayed.
Nilipana faire pale Bandundu yote.
I gave the invitations to everybody and all of them responded.
Bote bakarépondre. Na nikalua instrument.
And I was able to rent instruments.
Nikapiga concert yangu ya kwanza.
And that's why I put on my first concert.
Mais niliona film ya bulozi.
And I saw a lot of witchcraft things happening.
Unaona hii madhabahu mko nacheza nao Bulaya.
Do you know that this altar that we're playing with, in Congo, you don't just go on the altar.
Kongo hawezi panda madhabahu hivi. Afrika madhabahu haiko vile.
In Africa, it's hard to get on here.
Faut bien ceinturé.
You must be very well protected.
Juu ndani ya makanisa tuko na baframason.
Because in the church, there's witches.
Tuko na watu wa mamaji.
We have people who have magic.
Tuko na balozi.
We have witches.
Unaanza imba na kupika misile sauti inaenda.
When you are singing, they throw something at you and your voice goes away.
Mais neema ya Mungu hapa Bulaya, unakuta mtu aliavorte samedi,
But the grace of God here in America, you see that somebody had an abortion on Sunday.
analala mubare samedi, anacheza cheza, dimanche anakebeba micro hapa.
They slept at a bar on Sunday. They were playing. And on Sunday they are here.
Na yuko na kamula kamula macho sama Roho Mtakatifu yuko na beba.
And they start crying like the Holy Spirit is with them.
Ni neema.
It's grace.
Mais haiko fasi yote.
But it's not everywhere.
Nilipika concert.
When I went through that concert, the drummer wanted to touch the drum.
Drummer anataka gusa tu drum hii. Ile pédale iliruka.
That pedal, it jumped.
Mbele kwa nipande madhabahu. Kura ikaenda.
Before I even went onto the altar, the power electricity shut off.
Kura ikaenda. Nikatuma adoration na kinywa.
And I just I sang with my voice, and I heard something.
Sasa nilisikia adoration na kinywa, nikasikia chaleur. Nikamwambia Mungu,
I said, God, this,
hapa hapa kushinde.
they will not be able to.
Kureka rudia.
The power came back.
Sasa drummer anakamata pale.
When the drummer wanted to play the drum, the pedal flew, the sticks flew.
Ile pédale iliruka, miti karuka, donc ile province iko na bulozi hapana ya mchezo.
That place has a lot of witchcraft.
Tukabeba.
And we took, and I took the drum, and they played the drum to their hands.
Akapiga ngoma na mikono. Na gisi Mungu ni Mungu, nilipiga concert na ikaisha.
But how God is God, and the concert went and it was successful.
Juu hauwezi ogopa shetani.
Because you cannot be afraid of the devil.
Hauwezi ogopa shida.
You cannot be afraid of problems.
Hauwezi ogopa malédiction ya jamaa yako.
You cannot be afraid of curses.
Hapana kuogopa kamba ya jamaa yako.
Do not be afraid of generational curses.
Hapana kuogopa maneno.
Do not be afraid of words.
Kuko watu wanaweza kuletea maneno na kuvunja roho.
There's people that can bring you words that will break your heart.
Hata baba yako na mama yako wanaweza kuvunja roho.
Even your parents can break your heart.
Hapana ogopa.
Do not be afraid.
Usiogope.
Do not be afraid.
Kama uko wa Mungu, ingia mu maombi, utapata jibu.
If you are for God, get in prayer and you'll get an answer.
Njoo Jabez akalomba faveur.
Jabez went and asked for favor.
Sasa alilomba faveur, Mungu akamupatia.
When he asked for favor, God granted it.
Mungu alijibia Jabez juu ya nini?
God answered Jabez why?
Alitembea conformément.
He walked with God.
Alitembea vile kwa Mungu anapenda.
He walked the way that God wanted him to.
Hakufanya zambi.
He wasn't in sin.
Alitafuta Mungu.
He was seeking God.
Hakukunywa pombe.
He wasn't drinking alcohol.
Alitafuta Mungu.
He was seeking God.
Hakusharatika.
He was not in sexual immorality.
Alitafuta Mungu.
He was seeking God.
Hakuchonganisha.
He was not insulting people.
Alitafuta Mungu.
He was seeking God.
Hakuiba.
He wasn't stealing.
Hakuloga.
He wasn't in witchcraft.
Hana kinga. Hakuwa na kamba mkiuno.
He didn't have anything on his waist.
Hakuwa na machanjo.
He didn't have anything in hair.
Hakuwa na vikombe ya dawa.
He didn't have any medicine.
Ndio maana unaona maombi yake.
That's why you see his prayers.
Unaona maombi yake ilifika kwa Mungu na Mungu akamjibia.
His prayers, it arrived to God. And God granted his prayers.
Alilomba faveur, Mungu akampatia faveur.
He asked for favor. And God gave him favor.
Alilomba bonté, Mungu akampatia bonté.
He asked for, and God gave it to him.
Alilomba finance, Mungu akampatia finance.
He asked for money, and God gave him money.
Alilomba bonne santé, Mungu akampatia bonne santé.
He asked for health, and God gave him health.
Aliomba kazi, Mungu akampatia kazi.
He asked for work, and God gave him work.
Ni juu alikuwa ndani ya principe.
Because he was in the principle of God.
Yes.
Amen.
Kuko maombi yenye nagawia ndani yako.
There's prayers that are taking long within you.
Unapenda Mungu akubariki, mewe kimalaya upende acha.
You want God to bless you, but you don't want to live sexual immorality.
Unapenda Mungu akubariki, unakamata kiburi unatia kichwa.
You want God to bless you, but your pride is the head.
Unapenda Mungu akufungulie njia,
You want God to open ways for you, but you are looking for witches so that you can break people, so that you can destroy people.
uko nenda tafuta bafumu jua haribishe watu. Utaomba 100,000 hautajibiwa.
You pray for years and you won't be answered.
Na vile utaishi yamo, watazania uko naishi ndani ya favor ya Mungu.
And what you live in, you think that you are living in the favor of God.
Haiko favor ya Mungu, iko tu ile mapepo yako njoo kingaliko na kudanganya kama unabarikiwa.
That's not the favor of God. It's those evil spirits of yours that are lying to you that you've been blessed.
Unajua kama shetani iko na baraka yake, Mungu iko na baraka yake.
Do you know that Satan also has his blessings and God has his own blessings?
Me baraka ya shetani iko limite, ya Mungu iko eternel.
But the blessings of Satan has limitations. For God, the God's blessings are eternal until you die.
Mpaka kisi utakufa utaenda na mpaka mshimu.
You'll go with them into the grave.
Amen.
Amina.
Amen.
Principe alikuwa ndani ya principe,
Principles. This guy was in the principle of God.
alikuwa anaogopa Mungu ya kweli.
He was afraid of God.
Kama unaogopa Mungu,
If you fear God,
hii benediction yote ya kwanza itakukamata.
these blessings are also going to be on you.
Ile ilikuwa ni ombi yake ya kwanza.
That was his first prayer.
Maombi yake ya pili, angalia mtu mwenyewe aliitwa na Mungu.
His second prayer, look at a person that was called by God.
Hakupenda kuomba juu yake yeye peke.
He didn't want to pray only for himself.
Hakupenda kuomba juu ya ile mauvaise jina alimupatia.
He didn't only want to pray for the name that he had, the bad name.
Akaomba nako.
He prayed.
Anasema Mungu, hii territoire unanipatia, uipanule.
He said, God, this territory that you give me, expand it.
Mm.
Amina.
Amen.
Eske wewe ushaombea kwa Idaho?
Have you ever prayed for Idaho?
Ulishaombea Boise?
Do you pray for Boise?
Ya kusema mwingine ifunguke.
To say this place should be open.
Materritoire.
The territories.
Juu kama territoire yako inabarikiwa, kama territoire yako inafunguka, kama territoire yako pesa yako inatembea, kama territoire yako inajaa baraka, wewe mwenyewe miguu iko ndani ya ile territoire, na wewe unabarikiwa, watoto yako wanabarikiwa.
Because if your territory is blessed, if your territory is free, if in your territory there's money going around, if it's filled with blessings, then when you step into that territory, you'll be blessed too. Your children will be blessed.
Hangilomba tu, hangilomba tu, hangilomba tu faveur.
You just pray. He didn't only ask for favor, but they must also bless the soil on which you stand, so that he must also bless him and his wife and his children.
Ifo abariki nao na bulongo kwenye juu ile bulongo ile fanya nini? Imubariki, ibariki bibi yake, ibariki watoto yake. Haleluya.
Amen.
Ifo kuya kuomba.
You must know how to pray.
Hapana kwa nikiingia tu.
Don't just get into it.
Hakuogopa.
He wasn't afraid.
Jabez hakuogopa.
Jabez was not afraid.
Na kuangalia haya ya watu.
And he was not shy of people.
Alitosha boga.
He took out fear.
Akaingia mu maombi.
And he got into prayer.
Na akaongea na Mungu.
And he spoke with God.
Na Mungu akamjibia.
And God answered him.
Anamwambia, grandissez mon territoire.
And he said, expand my territory
Tina limite.
with no limits.
Anaomba mpaka mu mafrontiere.
He prayed within frontiers.
Na Mungu alisikia maombi yake.
And God heard his prayer.
Akagrandir territoire.
And God granted the territory.
Akafungula.
And he expanded it.
Akaibariki.
He blessed it.
Benye balikuwa pembeni yake na bakabarikiwa.
And those who were around him also got blessed.
Kama uko mtu wa Mungu,
If you are a person of God, if God has called you, your territory and the people around you, if you are blessed, even those people must also be blessed.
kama Mungu alikuetablia territoire yako ni hawa watu biko pembeni yako. Kama wanabarikiwa, mpaka na wale wa chini wafanye nini? Babarikiwe. Jo mafuta inatoka mkichwa inashuka mpaka kundevu.
Because the oil comes from the head, it comes down to the beard.
Hawezi kuwa mtu unabarikiwa kisha wenye unatumika nao hawaende mbele.
You cannot be somebody who's blessed and then the people you are with are not going forward.
Ujichunguze mzuri.
You must look at yourself very well.
Amen.
Kuko pastor mmoja aliniita Kinshasa.
There is a one pastor that called me Kinshasa.
Niliingia mkanisa.
I went in the church, and that pastor himself, he has 6 cars.
Ule pastor yeye peke iko na gari sita. Magari ya majina.
Big cars with big names.
Mebaminifu yake.
But his people in the church, if you look at the church,
Ukaangalia kanisa, uko nasikia pauvreté.
you feel bad.
Sasa niliingia nikamuuliza pastor, ndio kwa haba watu wote kama ni 500, Maombi yako tu njo Yesu anasikiaka.
When I went in, I asked him, Pastor, Within this 500 people, your prayer is the only prayer that God hears, so that you are the only one who's blessed.
Juu wewe peke ubarikiwe. Hii magari yote uko nayo nje.
All these cars that you have outside, does your vice person have this too?
Eske ajua yako uko nayo? Akanijibia sasa hatumikake.
He said that that person doesn't work.
Fenea. Iko fenea.
They're lazy.
Yeah, iko fenea.
They're lazy.
Unaona? Ndio yanatosha mwenzake fenea.
So he made his friend to be lazy.
Okay, baraka yake inapasha shuka mpaka kule chini.
But his blessing was supposed to go below to the people with him.
Amina.
Amen.
Na ndio maana hapana kuikala.
That's why you should not sit.
Ifo kutumika.
You must work.
Uko naomba na uko natumika.
You must, when you are praying, you must work.
Mungu anatupatia akili spirituellement na physiquement.
God has given us the mind, the intelligence, physically and spiritually.
Hakukwambia uingie temps plein.
He didn't tell you to just sit.
Hapana. Hapana. Ile ilikuwa wakati yenye Yesu yeye pekee alikuwa anaangusha na kamata mikate ana multiplier.
That was when Jesus himself was here doing those miracles, taking bread and multiplying it and bringing thousands.
Kwa saa hii Papa Fabien ukikala pale asema uko temps plein hapa.
But right now, Baba Fabien, if you just sit there and you are full-time here, that landlord that you don't see, then you'll see an eviction notice.
Ule landlord wa monake. Papier za kukutoa utaziona mu mailbox. Amina.
Amen.
Omba, tumika.
Pray and work.
Omba, kichwa yako kwa smart.
Pray. Your head should be smart.
Omba, akili yako inapasha fanya kazi.
Pray that your mind is working.
Unapasha yo ku create vitu.
You must know how to create things.
Mungu anakupatia sagesse na intelligence ya ku create.
God has given you intelligence to create.
Hauko banasema hakutupatia esprit ya timidité.
He didn't give us a spirit that is reserved.
Alitupatia esprit de force.
He gave us a forceful spirit.
Mwanamke to mwanaume mwaliitwa
A man and woman who was called,
haikale na busingizi.
they are never just sleeping.
Mie silalaki.
I don't sleep.
Mimi nalala 2 heures 3 2 heures du temps.
I sleep around 2 hours.
Natumika mchana, natumika usiku.
I work during the day. I work at night.
Usiku yangu nishatoa kwa Mungu.
My night, I have sacrificed to God.
Juu mimi najua ile 0 heure.
Because I know midnight,
23 heures 0 heure.
from 11 p.m. to midnight,
Unajua vitu yote unafanya mchana.
you know all the things that you do during the day.
Kama ulitukana, kama ulisharatika, kama uliloga, ile saa 23 heures, ule zamu wako mulozi mwenye anakungo yako leo anakusikia.
If you insulted, if you were in sexual immorality, if you were witching, that 23, that person who's waiting for you, they take the report and they go to their world and they go tell them, do you see that during the day they fell with this person?
Njoo anabebaka sasa rapport. Anaenda nao kule kumonde yako. Anaenda waambia unayua. Si mchana leo alianguka na baba fulani? Unayua. Mchana leo alitukana mama Ivete.
Today she insulted this one.
Unayua. Mchana leo aliiba.
Today she stole.
Banaenda kukuakize.
They go and accuse you.
Amina.
Amen.
Ile accusation haiko juu uongoke, ni juu wapate njia ya kukia kukuharibisha, ni juu wapate njia ya kukutia magonjwa.
That accusation is not so that you can be well. It's so that they can find a way to come and destroy you. It's so they can find a way to bring illnesses to you.
Ikatoka ile 23 heures ya 0 heure,
That 11 p.m. to midnight, they take that message.
banabeba ile message. Balozi sasa ile groupe yabo maisha beba rapport inafika 0 heure, 0 heure à 3 heures.
Then the witches, that group, they have the report at midnight, midnight to 3 a.m.
Ni sasa biko naangalia huyu Pastor Basubi huyu ni msharati.
They start looking. This Pastor Basubi is somebody who's into sexual immorality.
Sasa vile kwa msharati, acha si saa ya 3 heures, 3 heures njo balozi banaloga, 3 heures njo banakia tia magonjwa, 3 heures banakia kutia pauvreté, 3 heures banakia haribisha nyumba yako, 3 heures banaleta divorce, 0 heures à 3 heures njo mambo yote mubaya enye unaonaka mchana hivi baneti yake ile saa.
At 3 a.m., 3 a.m., and then the 3 a.m. are going to look for him. They'll come and put sicknesses. They'll come and put poverty. At 3 a.m., they'll come and destroy you. At 3 a.m., they'll bring divorce. 0, midnight to 3 a.m. is when the things are going bad. You see at that time.
Sasa kama uko spirituel haiko sawa kulala.
So if you're spiritual, that's not a time that you should be sleeping.
Dunia inatembea mu spiritualité.
We walk in spirituality.
Il faut kuwa très fort.
You have to be strong.
Usaisir.
You have to be strong.
Tosha usingizi.
Remove the sleepiness and pray.
Omba Mungu. Tafuta Mungu.
Seek God.
Ukaweza omba tu 0 heure ti 3 heures, utakuwa naona kila mulozi wa jamaa yako.
If you're able to pray from midnight to 3 a.m., you'll see every witch of your family.
Macho yanafungukaka.
Your eyes will be open.
Mimi nakupatia secret.
And let me give you a secret.
Pima utaona na utakia témoigner.
Try and you'll see and you'll come and testify.
Amina.
Amen.
3 heures à 6 heures Yesu alitembea kumai.
At 3 a.m. to 6 a.m., Jesus walked on water.
Nani mwenye anajua?
Who knew?
Haiko vile pastor. Il faut tubapatie ile prédication ya temps.
We need to be taught about that, about time.
Il faut kujua temps. Tusoko naomba il faut kujua temps.
You You need to know about the time when you pray.
Huko mtu anaenda kuomba, anaenda 15 anaomba.
There's people who go pray and it's 3 p.m.
10 anaomba, hapana.
and you are working. 10 a.m. you are working.
Huko masaa
There are times.
3 à 6.
3 a.m. to 6 a.m.
Yesu alitembea kwa maji.
Jesus walked on water.
Ikafika 3 anja déclarer, nyumba yangu litakufa.
And when it's 3 a.m., start to declare, my household almost broke down.
Baba ulitembea yule ambaye, tembea yule ya mariage yangu, irudie vile vile ulinipatia.
Jesus walked on water. Walk on my marriage so that it can be how you gave it to me.
Hii magonjwa wananiingiza, tembea yule ya magonjwa nipone.
This thing that they have given me, work on this so that I can be healed.
Unaanza déclarer, unaanza déclarer, unaanza déclarer malédiction yote ya familia yako, anja toa mwile 3 heures à 6 heures, utaona gisi utakuwa naona.
Start to declare. Start to declare. Start to declare. And all the curses of your families, take them out at 3 a.m. And see how you start to see.
Kuona haiko magie.
And you'll see it's not magic.
Kuomba, kuona haiko jeûne.
Praying is not magic. To see is not plastic.
Kuona macho, kuona ni sacrifice.
For your eyes to see, it's a sacrifice.
Amina, ni
Amen.
Amen.
sacrifice.
It's a sacrifice.
Kwa kuyua saa yako ya kuomba.
You must know when to pray.
Sawa, baba aliingia kwa maombi, alikuwa anayua matime, alifix matime yake ya kulomba.
When he went into prayer, he looked for time. He fixed his time to ask.
Sasa aliomba ya tatu, analomba presence ya Mungu.
When he prayed, he prayed the third thing, the presence of God.
Si ta main puissante est sur moi.
He asked for the presence of God to be, the power of God to be with him.
Analomba soutien ya Mungu, analomba soutien ya Mungu.
He looked for the power of God. He looked for the power of God.
Kama uko soutenu na Mungu, hawezi shake, hautatetemeka.
If you are together with God, you cannot shake. You won't shake.
Hata bakupangie, hata baseme bongo, hata baseme havitakamata, kama uko soutenu na Mungu, hautaogopa,
Even if they plan for you, even if they lie on your name, even if they say something, if you're together with God, you will not be
Amen.
hautatetemeka.
afraid. You will not shake because you know who you are working to is
Juu unayua mwenye uko natumikia iko nguvu kushinda maneno, kushinda wale
Amen.
stronger than those things.
watu, kushinda magonjwa.
It's stronger than illnesses.
Amen. Amen.
Ile ni ya tatu.
That's the third thing.
Ya nne, prière yake ya mwisho, analomba protection contre le mal.
The fourth thing, his last prayer, he asked for protection with that name, pain, from pain.
Sema tu kweli, wewe ndaomba, unasema Mungu akupreserve na mali.
Just say the truth. Have you ever gone to pray and say, God, keep me from evil, from bad things?
Aliomba maombi, anaomba maombi, Mungu amukinge na mambo mabaya.
He prayed a prayer. He prayed a prayer for God to keep him from bad things.
Ile kwa maombi ya mtoto wote wa Mungu.
That's a prayer that every child of God must pray.
All believe.
All the Bamini wote.
Mtoto wote mwenye aliitwa na Mungu, mama wote mwenye alikuwa établi na Mungu, unapasha kuwa naomba kila busubuhi, Mungu uniepushe na mabaya.
Anybody who was called by God, any mother who was called by God, you must pray every morning. God, protect me and keep me from evil.
Biblia inasema yenye utasema ndio inatendeka.
The Bible says what you say is what happens.
Amina.
Amen.
Yenye utadéclarer mkinywa yako ndio itavala mwili yako.
What you declare with your mouth is what's going to put on the flesh.
Kisha lamuka mbele, utoshe miguu yako ende nje, gusa mlango yako, ombea, ambie bulongo libariki kila kitu hata mubaya, kila kitu hata mubaya isinipate.
When you stand up, before you go out after waking up, look, touch your door and pray. And say, this soil, let it bless me. Anything that's bad, it must not touch me.
Poison yote balitia kwa bulongo, poison yote balitia kumupepe, ibarudilie bo peke kwa jina la Yesu.
Any poison that they put on this soil, any poison that they put in the air, it must go back to them in the name of Jesus.
Mungu uniepushe na mabaya, uniepushe na magonjwa, uniepushe na maflèches, uniepushe na masasi ya usiku,
God, protect me and keep me from these evil things. Protect me and keep me from illnesses. Keep me away from these evil spirits at night.
na mchana yako itakuwa paisible.
And your day will be good.
Amina.
Amen.
Ile ilikuwa maombi ya Jabez.
That was prayer that Jabez prayed.
Iko mtu mwenyewe hauikani sana mu Biblia,
He's not somebody that's very well known in the Bible.
me alifanya maombi moya ya nguvu
But he had a strong prayer that God responded to him.
yenye Mungu alimjibia na akabadilisha situation yake, akabadilisha jina yake pale pale.
And he changed his situation. He changed his name. There, after prayer, God lifted him.
Après maombi, Mungu akamuinua, Mungu akampatia valeur ndani ya nation, akampatia valeur ndani ya jamaa yake,
God gave him value in his God gave him value in his nation and his family.
akaitwa sasa mtoto wa faveur, mtoto wa baraka,
And then now he was called a child of favor, a child of blessing, because he sought God.
juu alitafuta Mungu. Toa boga, toa boga, amini Mungu, tafuta Mungu, omba kwa kweli,
Remove fear. Remove fear. Believe in God. Seek God. Pray in truth.
natembea ndani ya principe ya Mungu.
And walk in the principle of God.
Maombi yote utaomba itajibiwa.
Any prayer that you pray, it will be answered.
Amina.
Amen.
Maombi yote utaomba itajibiwa.
Any prayer that you pray will be answered.
Sasa inaenda, unaona vile uko pale, uko mama, uko baba.
You see how you are there as a parent, a mother, a father?
Huyu mwanamke mwenyewe alimwagika damu,
This woman, the woman with the issue of blood, that woman, she was rich.
ule mwanamke alikuwa riche, Alikuwa na pesa.
She had money.
Hangelikuwa na pesa, hangeona bagynécologue.
If she didn't have money, she wouldn't go to all the doctors.
Biblia inasema alitembea mahali yote,
The Bible said, she said she went to all places.
aliona madaktari modèle na modèle.
She saw all kinds of doctors.
Nataka kuambia hivi juu ya nini?
Why am I telling you this?
Unajua batu ya dunia banakiaka na découragement, na mtu wote wa dunia anakuprésentaka tu kilema,
You know, people in this world, they come to discourage you. And anybody on earth, they only show you the weakness.
hawezi kuprésenter vizuri yako.
They don't tell you something good about you.
Amina. Sawa mwanamke, nasoma Biblia, naangalia wanasema alitembea hospitali na hospitali,
When this woman, when I read the Bible, I see that they said she walked around all hospitals, but she didn't get a solution.
mais kupata uponyaji. Message sikia, alisikia jina ya mtu mwenye afananishwe na mtu, alivala tu mwili, akavala akashuka, akakia kukuokoa na wewe na mie, akatupatia uzima.
But when she heard that Jesus, when she heard the name of somebody that's not like any other, who's just wearing flesh and who's wearing a sheet, and came to save you and me, to give us life,
Akasema ndena mchunga,
he said, I'm going to wait for him.
imani yangu, imani yangu, nikamgusa chongo, hapana mkono, hapana mwili, asiniguse, asinione, memie niko tuna lazima nini ya chongo.
My faith, my faith. If I touch him, just a piece, not the whole thing, not his body, not him to touch me, not him to see me, but me, I just need to touch the hem of his cloth.
Me batu ya dunia habakumwachia ile njia,
But the people of the world, they didn't give him the way. They didn't give her the way.
batu ya dunia habakumwachia ile njia, balikuwa namuonesha tu kama iko na duka, harufu ya nini?
The people of this world didn't give her the way. They were just showing her that it's something. They were showing you a smell that's there.
Harufu ya nini? Ya damu.
They were just telling her that she smells of blood.
Binadamu anaweza kukumbusha dhambi yako ya miaka na miaka.
A human being will remind you a sin that has passed, just so they can make it so you don't get saved, so that you should not follow God.
Jua kupatia culpabilité usiokoke kweli, juu usifate Mungu kweli. Me hakuogopa.
But they are not afraid of him.
Muniambie niko na mwangika damu, niko na nuka, mie mpaka nimugusa le baba, mi naamini nikagusa na ndapona.
She didn't afraid. She wasn't scared even though she was stinking. And she believed that when she touches the Jesus, she'll be healed.
Sali tembea, sali tembea.
When she walked,
Alikuwa mwanamke mzuri, alikuwa na pesa.
she was a good woman. She had money. She was a beautiful woman.
Nani mwenye aliandika mu Biblia pesa yake?
Who in the Bible wrote about her money?
Batu ya dunia habakumutapa kupesa, me balimutapa kumabaya.
People of this world, they didn't lift her up or praise her for her money. They only talked about her issues.
Ténèbres, ténèbres
The devil, the darkness,
Giza.
haiwezi kukutetea.
is not going to defend you.
Ténèbres haiwezi kukutetea, itabeba tu ile ile kilema yako
The darkness is not going to defend you. It will take your weakness, and that's what it's going to show everybody.
njo inaonyesha watu. Amina.
Amen.
Unajua ule mama ule iko domo
Do you know that man? He talks so much, but he will have a good woman.
na uko na bien faire ule darika ule au yule darika ule mrefu
Do you know that tall Darika?
ule mkono wake likatika,
The one whose hand is cut.
anakupatia nini? Défaut.
They'll mention your weakness.
Me mwanamke alisema munionyeshe mabaya, munionyeshe défaut, munionyeshe nini, mie nikugusa tu chongo ya nini.
But that woman, she said, show me the bad things, show me the weaknesses. I just need to touch the hem.
Akafofile ndani ya fulu.
And she went and went through the crowd.
Ile kufofile ndani ya fulu ni kuingia ndani ya maombi, kwenda tafuta Mungu akubadilishe.
As she was going through the crowd and in the prayer, she go and see God to change you.
Sali kutana na Mungu, anamuona Yesu, akagusa chongo, na pale pale damu yake ilifanya nini?
When she met God and she saw Jesus and she touched the hem of his cloth, the issue of blood ended because of her faith, because of removing the fear.
Ikakatika. Juu ya imani yake na kutoa boga. Njoo mimi nakwambia sasa, toa boga, mtu asikutingize.
Remove fear. Nobody should shake you.
Mabaya yako ya zamani isikutingize.
Your weaknesses and the bad things that you did in the past, it shouldn't shake you.
Kama walikuyaka mlozi, umwambie uliniyaka mu 2005, leo niko rika wa mpya.
If somebody knew you as a witch, that was in 2005. This is a new year.
Kama uliniyaka niko baraka, leo hii nakuwa bibi ya munyumba.
Today,
Kama uliniaka niko mwizi, leo hii nishakuwa na compte bancaire.
I am blessed. If you knew me as a thief, today I'm good.
Kama uliniyaka mie napiganaka, leo hii nishakuwa mama watoto.
If you knew me as somebody that likes to fight, now I'm a mother of children.
Kama uliniona niko mbongo, leo hii nakuwa na ubiri bamunitoe.
If I'm somebody that used to be a liar, now I preach.
Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Amen.